Leo ikiwa ni siku ya somo la hisabati, zipo mbinu mbalimbali pia ambazo zimekuwa zikitumika hususan kurahisisha uelewa huu wa somo la hisabati kwa wanafunzi, na tutafahamu moja kati ya mbinu hizo hii leo hapa tukiwa na Engineer Juliana Marko ambaye ni mwalimu wa somo hili la hisabati. Karibu sana Engineer.
Asante.
Tuko pia na miongoni mwa wanafunzi wazuri kabisa wa somo la hisabati David Liduke ambaye ni mwanafunzi mnufaika wa programu hii ambayo inafundisha mbinu za somo la hisabati. Karibu sana David. Mambo?
Thank you. Poa.
Haya, tunashukuru kuwa nawe hapa. Unajisikiaje?
Vizuri.
Vizuri sana.
Ndio.
Umeamka, nimeambiwa bwana uko vizuri kwenye somo la hisabati, sio?
Ndio.
Haya, utatuonyesha hapo hapo baadaye namna ambavyo unalifanya. Lakini engineer, zipo mbinu mbalimbali kama ambazo nimetaja hapa.
Ndiyo.
Pengine utujuze kuhusiana na hili na kwa nini bado kuna hiyo dhana ya kwamba somo la hisabati ni gumu.
Sawa, nashukuru. Kwa upande wa kwangu, cha kwanza nafikiri ni ule mtazamo hasi ambao tunakuwa nao wazazi, walezi, lakini pia hata walimu husika wa somo husika la hisabati. Kwa hiyo mtazamo ule unatengeneza picha hasi hata kwa watoto, hali ya kuwa kwamba mwisho wa siku watoto wanakuwa wakisikia na wakiona kwamba somo la hisabati ni gumu. Kwa hiyo huo ni mtazamo, unakuwa mtazamo hasi ambayo hata watoto wengi wanakuwa wakisikia hivyo. Lakini swala lingine, kuna kuwa na mbinu za namna ufundishaji wa somo hili, ambapo unakuta walimu wengi wa somo la hisabati, tunasema ile Waswahili wanakuambia kujiongeza, kwamba yes, sawa tunajua tuna mtaala wetu na mtaala wetu unatuhitaji kitu gani, lakini mwisho wa siku ni kazi kwako wewe mwalimu husika kujiongeza sasa na kutengeneza au kutafuta mbinu mbadala za kufanya watoto wako au wanafunzi wako waweze kuelewa, kwa sababu katika darasa la watoto unaweza kukuta watoto 50 labda darasani, lakini ukapata 20% tu ndo wale watoto ambao wana uelewa wa haraka, lakini watoto wengine ukakuta kwamba wana ule uelewa wa chini au wa kawaida, ambapo sasa inakuwa ni changamoto kuweza kufaulisha somo hilo darasani.
Waelewa.
Kwa hiyo kwa kuzingatia hayo, sisi tukaona kwamba ni vema tukaangalia mbinu mbadala ambazo zinaweza zikampa juzi mbalimbali mtoto. Na mimi nashukuru Mungu, mimi ni mnufaika wa ufadhili wa masomo ya nje nchini China. Lakini nilisema nitaitendea haki fursa niliyoipata kwenda kusoma kule. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuangalia wenzetu wana mbinu zipi za kusaidia watoto wao hususan kwenye somo la hisabati. Kwa sababu na mimi pia nimesoma somo la hisabati, kwa hiyo ninaelewa kwamba nimefanya vizuri, lakini nilikuja kugundua kwamba ni kama nilikuwa ninakalili sana, sio kuelewa.
Kuelewa.
Kwa baada ya kujua wenzetu wanafanya nini, nikashawishika na kuona kwamba kuna sababu na sisi ya kujifunza kutoka kwa wenzetu.
Unadhani kwa nini bado tuna dhana hiyo na tunaona ugumu katika somo hili hapa nchini?
Ya kwanza nafikiri sisi wenyewe kwanza, na ndio maana tunashukuru sana vyombo vya habari, media mnatusaidia sana kuweza kupata nafasi za kutengeneza mazingira ya kutoa elimu, kuelimisha umma kwamba jamani, somo hili sio gumu kama ambavyo mnavyofikiria. Kwamba wewe mzazi kwa sababu ulipata zero, ulipata maksi kidogo sana, basi haina sababu mtoto wako aweze kupata kile ulichokipata wewe. Kwa kutoa uelewa elimu katika jamii ni jambo la kwanza ambalo sisi wadau wa masuala ya elimu, lakini pia wadau wakubwa wa somo la hisabati tunatakiwa tufanye mara kwa mara kwa jamii zetu, waweze kusikia na lakini pia waweze kuona mbinu ambazo tunazitumia kuwaaminisha sasa kwamba somo hili sio gumu.
Eti David, hesabu ni ngumu ama rahisi kwako?
Rahisi kwangu.
Kwa nini?
Kwa sababu inanisaidia sana kwenye maisha yangu.
Inakusaidia kwenye nini?
Kama ninacheza game ya kutengeneza nyumba au game ya kufanya kitu, ninatumiaga hisabati kufanya.
Aha, sawa. Basi utatuambia hapo na utatuonyesha namna ambavyo unatumia. Sasa hii tunaihitaji mwalimu.
Okay. Hii bwana, hichi kifaa kinaitwa abacus.
Abacus.
Ehe, ndo tuna vifaa vingine vingi, lakini kifaa kikubwa ni hiki ambacho ndo tunawafundisha watoto wetu wa kuanzia umri wa miaka 4 mpaka 12, namna gani ya kuweza kufanya zile hesabu za kujumlisha, kutoa, kugawanya na kuzidisha. Na hisabati iko hapo. Yaani katika yale mambo manne yale, kwamba mtoto akiweza akamasta vizuri inakuwa ni rahisi kwake.
Mambo manne.
Kwa visoda, ehe.
Nakumbuka wengine tulikuwa tunatumia visoda na nini, kwa hiyo sasa David, sasa sijui hapo labda unapewa swali alafu utatuonyesha.
Sasa hii ni kama modern ya visoda. Ndio. Itabidi nimshikie, ndio. You just turn, geuka kidogo hivi. Ehe, and you have to uoneshe, sawa?
Utuambie.
Samahani, tunachanganya lugha kulingana na uelewa mtoto.
Naam.
Okay, add 2, add 5, add 50, add 20, minus 15, 15. What is the answer?
The answer is 62.
Good. Mnaweza mkatumia calculator na nyie mkafanya.
Kwa hiyo mimi niangalie kwenye kalkuleta yangu hapa. Subiri kwanza, rudia tena alafu mimi nitaangalia huku wakati unatoa hiyo hesabu.
Muone kwamba jibu ni sawa au sio sawa. Sawa. Sawa.
Tuanze. David.
Add 6, add 60, minus 50, minus 5, minus 10, add 2, add 1, add 20. What is the answer?
24.
Sawa sawa. Na mimi nimepata 24.
Ni sawa.
Ni sawa.
Yes, kwa hiyo tunatumia hii, lakini mwisho wa siku tunakuwa na vifaa na mbinu mbalimbali za kumfanya mtoto sasa atengeneze picha ya hiki kifaa na kujua thamani ya kila bit, na mwisho wa siku aweze kufanya pasipo kutegemea kifaa hiki.
Lakini mimi sijui, labda kwa sababu David yeye tayari alikushajifunza kuhusiana na hili.
Ndio.
Eti David, unaelewa nini ukiona hizo? Kwa tu kwa utuambie kwa unavyoelewa. Kwa sababu mimi naona tu beads zimejipanga, sielewi chochote. Hem, niambie kidogo.
Mi nimeelewa kama hii ni nyumba ya moja, alafu hapa 10 na kuendelea. Alafu inanisaidia kuongeza, kutoa, kufanya mara
Kugawanya Kiswahili.
na kugawanya.
Aha. Na tupe kwa sababu ulituambia kwamba utatuambia kuhusiana na zile importance ama umuhimu wa kutumia hivyo. Ni kitu gani?
To me, the importance, it helps me, it builds me confidence, it gives me focus, and it builds my imagination.
Inajenga uelewa zaidi, lakini inasaidia pia kwa namna fulani hasa katika kufanya hisabati, sio? Hongera sana mwalimu.
Asante.
Inaweza ikachukua muda gani kwa mwanafunzi kujifunza kutumia mbinu kama hizi hasa katika kujifunza hisabati?
Okay, sawa. Mfano kama David tulianza mwaka jana, tulianza naye ambapo tulikuwa na wiki moja tulifanya kama trial, lakini mwaka huu tumeanza mwezi wa pili, tuna kama mwezi mmoja nafikiri na wiki kuanza kuwa train sasa yeye pamoja na wanafunzi wengine shuleni kwao. Anasoma shule ya Mwalimu Nyerere, Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo tunawafundisha na watoto wengine, tunaona mabadiliko jinsi ambavyo tulivyowakuta, kwa sababu kabla tunawapaga kwanza mtihani kuona uelewa wao ukoje, lakini mtazamo wao kwenye somo la hisabati ukoje, lakini baada ya hapo sasa ndo tunaanza mafunzo. Kwa hiyo tulivyowakuta si ndivyo ambavyo wapo sasa. Na kama David tunaweza tukasema kwamba labda ni mwezi mmoja na wiki mbili tukijumlisha na ile wiki moja ya mwaka jana. Kwa hiyo ana uwezo wa kufanya kwa kutumia kifaa, lakini pia ana uwezo wa kufanya bila kutumia kifaa, lakini kwa kutumia picha hiki kifaa kwenye akili ya kwake.
Akili yake.
Mfano, are you ready?
Yes.
Okay. At 2, at 2, minus 3, minus 1, at 5, at 2, minus 1. What the answer?
6.
You see? Okay. At 4, minus 2, minus 2, at 5, at 2, minus 1, minus 5, minus 1. What the answer?
0.
Good.
Kwa haimlazimu mwanafunzi kutumia karatasi na peni hasa katika kufanya mahesabu kama haya.
Na hiyo
Anakuwa anajenga picha na taswira ya kifaa hichi, ndivyo anafanya hesabu yake hiyo.
ndio kabisa.
Na ndio hiyo tunataka tuiondoe, mtoto kuwa na hofu juu ya somo la hisabati, lakini pia kuhesabu vidole. Vidole vyetu vya mikono viko 10 tu. Sasa inamlazimu mtoto wakati mwingine, mfano 9 jumlisha 7, tayari 9 hizi hapa, 7 anaitoa wapi? Je, atavua viatu aunganishe hizo 7 kwenye inamoya vigumu
Ni kama inamuia vigumu kufanya. Lakini tumegusia hapa swala la kujumlisha, kutoa, kugawanya na kuzidisha.
na kuzidisha. Ndio.
Vipi kuhusiana na hesabu sasa zikianza kuchanganya huko mbele? Tunaona mambo ya LCM, algorithms, logarithms na vitu kama hivyo.
Sawa sawa.
Bado ana uwezo wa kutumia hivi ama ni kwa namna gani sasa anabadilika na inamsaidia vipi huko?
Sawa sawa. Sawa sawa. Kama nilivyosema, hesabu ipo kwenye haya mambo manne: kujumlisha, kutoa, kugawanya na kuzidisha.
Mambo manne.
Hizi zingine ni formula tu. Kwa mtoto mwisho wa siku atafanya, lakini mwisho wa siku atarudi pale, lazima atumie hizi, aidha kujumlisha au kutoa au kugawanya au kuzidisha.
Lazima atumie.
Kwa kama atamaster vizuri kwenye haya maeneo manne, ina maana itakuwa rahisi kwake yeye kuweza kufanya vizuri somo la hisabati, kwa sababu hata kama amepewa algebra bado atafanya, lakini mwisho wa siku itamlazimu baadaye kuja kutumia hizi operations nne. Kwa hiyo kama mtoto atakuwa vizuri akajengewa msingi mzuri sana wa kwenye kujumlisha, kwenye kutoa, kwenye kugawanya na kuzidisha, ina uwezo mkubwa sana au ana uwezo mkubwa sana wa kufanya vizuri somo la hisabati.
Engineer Juliana, unadhani mfumo huu ama mbinu hii inaweza kwa kiasi gani kutatua changamoto ya somo la hisabati?
Ndio.
Kwa sababu tumeshuhudia kwa miaka mingi na tumekuwa hapa tukiwa na mjadala nawe, ufaulu bado sio mzuri na hauridhishi, kiwango cha wanafunzi wanaofaulu pia bado ni kidogo.
Ndio. Mimi kwangu naweza nika recommend program hii hapa kwa sababu nimeanza 2019 na nilianza tu kwa majaribio ya mtoto mmoja tu kuona kwamba usikute kwamba ni watoto wenzetu, labda tuna ile mitazamo unajua, labda watoto wenzetu tu ndo huwa wana uwezo mkubwa sana, tunatumiaga ile lugha kwamba wana akili sana.
Ndio wanaweza wakatumia.
Lakini nilivyoona kwa mtoto mmoja ambaye hakuwa anapenda somo la hisabati, aliweza kufanya somo la hisabati, aliweza kutumia programu hii na kuweza kupenda somo la hisabati, lakini pia akawa na uwezo wa kufanya vizuri. Kwa hiyo ilinipa ujasiri na kuona kwamba kuna asilimia kubwa sana ya kuweza kumsaidia mtoto kwa kutumia mbinu hii kwenye kupenda somo la hisabati, lakini kujua vizuri somo la hisabati. Na tuna mifano mizuri tangu 2019 tunafundisha watoto programu hii na tunaona matokeo yake. Na uzuri sasa wa programu hii, hata kwa wale watoto ambao tunasema wenye mahitaji maalum, special needs wale, inawasaidia kwa sababu kuna shule ambazo zina watoto wa aina hiyo.
Bado wanaweza wakatumia.
Unaona kabisa kwamba wanatamani, yani wanakuwa na shauku ile ya kujifunza kwa sababu kimekaa kama game. Kwa hiyo mtoto akiona anaona kwamba ni kama game, kama mchezo fulani hivi, kwa hiyo inamshawishi kutaka kujifunza na kutaka kujua.
Ni mchezo.
Kwa hiyo tuna mifano iliyo hai kwa watoto.
Kwa kweli bado pia na shauku ya kutaka kufahamu. Naelewa kidogo lakini bado naona David yuko vizuri zaidi. Nini ambacho kimekufanya upende somo la hesabu?
Ndio.
Kwa mimi hisabati ni kama game fulani.
Kwa hiyo tu dhana kwamba ni kama mchezo basi imekufanya upende. Na masomo mengine yapi ambayo unayapenda?
Science, English, civic, Kiswahili, somo zote ninazipenda.
Masomo yote unayapenda. Na tuangalie katika somo la hisabati, ni kwa namna gani ama unatengaje muda wako kusoma?
Kama nina kazi ninasoma tu.
How do you study math? Kila siku, kwa wiki, mara moja?
Every day.
Muda gani?
It can be 12, 11 maybe in the evening.
Saa 5, saa 11 jioni. Au saa 12.
Yes, or at the night.
And how long do you take?
Like 5 minutes.
Dakika 5 tu kila siku.
Or 10.
Na hizi zinaweza zikamsaidia mwanafunzi akifanya majaribio haya kila siku kwa muda gani ambayo inaweza ikamsaidia Kuwa bora?
Okay. Huyu anachukua experience ya program hii. Mfano David hapo alipo ana uwezo wa kufanya maswali 50 dakika 5 au chini ya dakika 5.
Maswali 50 ya hesabu.
Maswali 50, yes. Kwa hiyo imeshamjengea, ameshajenga hiyo hali sasa kwamba nina uwezo kumbe wa kufanya maswali mengi ndani ya muda mfupi, na huu muda mwingine nikafanya vitu vingine. Ambapo ndo nilisema kwamba kupitia program hii inamsaidia mtoto kupata juzi nyingine, kujua maana na thamani pia ya muda katika maisha yake. Hivyo, lakini kwa kawaida ninaweza nikachukua kwa mfano wa kwangu mimi. Mimi kwenye wakati ninasoma somo la hesabu nilikuwa na mimi nafanya kila siku, na ndio maana nawaambukiza hata na watoto wangu hawa.
Kila siku.
Kila siku wafanye maswali, kila siku wafanye maswali, ijengeke ni tabia kwao. Lakini sikufikia uwezo wa kutumia dakika 5 kama David, kwa sababu nafikiri hatukuwa na bahati labda ya kuwa na vitu kama hivi ambavyo vilituonesha maana na thamani ya muda katika maisha yetu. Ndio.
David, wakati unamalizia pia, una nini cha kuambia wanafunzi wenzako hasa katika kujifunza hesabu ambao labda bado wanaona ni somo gumu?
Mimi nasema msiichukue hisabati kama ngumu sana, muifanye kama rahisi rahisi, itakufanyikia kwenye maisha yako. Kama mimi nilianzia kuifanya kama game. Nilivyokuwa ninaogopa, nikasema nifanya nini kuifanyikiwa nisiogope? Nikaifikiri kama game. Kama kuongeza, nikafikiri kama game. Ninatumia vibido na vitu vingine kufanya ikuwe nzuri nzuri. Muda vingine hata ninaimba.
Hata unaimba? Hebu tupe kidogo mfano.
Niimbe kidogo. Ninafanya add 1, add 1, add 2, minus 1, minus 1, minus 1, add 1, minus 2, add 3, add 4, minus 1.
Haya, kwa hiyo bwana, mbinu ambayo David mimi nimejifunza kwa kweli ni kwamba usichukulie hesabu kama somo gumu, kwa sababu inaanza kwenye dhana.
Ni kweli.
Ikishaondoka kwenye dhana, basi mambo yanakuwa marahisi. Ukichukulia kama mchezo ama hata kujumlisha na kutoa, ni kama tu ambavyo unacheza games hizi, inakuwa kitu kizuri.
Ni kweli.
Katika siku ya maadhimisho ya hisabati hii leo, engineer, una nini la kuambia wazazi, walezi na hata pia walimu kwa wakati mwingine, ili tuweze kuleta mabadiliko katika somo hili la hisabati ambalo bado tunaona ni janga katika taifa letu?
Ndio. Sawa sawa. Kwanza Happy International Mathematics Day au Pi Day. Jamani, leo ni siku ya kimataifa ya kusherehekea siku ya hisabati duniani, ambapo nafikiri wao wenyewe watu wa UNESCO waliona kuna umuhimu na maana kubwa sana ya kuweza kuiwekea siku maalum ya kusherehekea, kushangilia, lakini pia kutoa elimu katika jamii juu ya somo la hisabati na umuhimu wa somo la hisabati katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo kwa jamii, walimu, walezi, wazazi wote, yani na serikali kiujumla, ninatamani kwanza hii siku kama ya leo kila mwaka tuwe na maadhimisho kwa namna tofauti ya kusambaza jumbe tofauti tofauti katika jamii ili waweze kuona kwamba hisabati sio somo gumu. Lakini pia kwa walimu wenzangu sasa, hususan walimu wa somo la hisabati, tujitahidi kama ninavyosema, tujitahidi kuwa na mbinu tofauti tofauti, mbinu mbadala za kuweza kutengeneza mazingira rafiki na kuleta urahisi kwa watoto katika kujifunza somo hili ambalo linaaminika ni somo gumu sana kwa watoto wetu. Lakini pia kwa wadau mbalimbali pamoja na serikali tuendelee kushirikiana katika kutatua hili tatizo ambayo imeonekana ni tatizo kwa miaka mingi sana. Kila mwaka tunakutana hapa tunajadili kwamba ufaulu unakuwa mdogo wa somo la hisabati katika matokeo ya kidato darasa la 4, kidato cha pili, cha 4, cha 6. Kwa hiyo ifikie wakati sasa tuje pamoja na kuangalia mbinu mbalimbali ambazo zinaweza zikasaidia. Kwa hiyo kwa kila mwenye wazo la mbinu mbadala ambayo inaweza kusaidia kwenye somo la hisabati, basi tujaribu mbinu hiyo na kuona kwamba imefanikiwa. Kama imefanikiwa, basi tujaribu sasa kwa wanafunzi wengine. Kwa namna moja au nyingine naamini kabisa sio kitu ambacho kimeshindikana kwa kweli.
Naam, asante sana Engineer Juliana, tunakushukuru sana.
Asante.
David, uko darasa la ngapi sasa?
La nne.
Na ukiwa mkubwa unataka kuwa nani?
Scientist.
Scientist. Basi nakutakia kila la heri katika ndoto zako hizo.
Asante sana mwalimu, asante David, na karibuni tena wakati mwingine.
Asante. Asante, nashukuru sana.
Asante sana. Na ndivyo ambavyo tunakamilisha hivi kwa sasa. Leo ikiwa ni siku ya kimataifa ya somo la hisabati, nilikuwa hapa na Engineer Juliana Marko ambaye ni mwalimu wa hisabati, pamoja naye David Liduke ambaye ni mwanafunzi mnufaika wa programu ya hisabati. Lakini kukumbushe siku hii ya hisabati hii leo kimataifa ama kitaifa inaadhimishwa kule Morogoro, na hapo baadaye kabla ya kukamilisha matangazo haya Morning Trumpet tutakuletea kile ambacho kinajiri na mwenzetu aliyoko kule Morogoro, Teresia Mwanga.